Akitoa taarifa kuhusiana na kuchaguliwa huko kwa wanafunzi watakaojiunga na masomo ya kidato cha kwanza kwa mwaka 2023, Waziri Angellah Kairuki amesema kumekuwa na ongezeko la takriban asilimia 18.30 kutoka idadi ya wanafunzi ambao walifaulu na kujiunga na masomo ya kidato cha kwanza kwa mwaka 2022. Katika taarifa hiyo, Waziri Angellah Kairuki amezungumzia pia kujumuishwa kwa wanafunzi wa makundi maalum ambao ametaja idadi yao inafikia asilimia 0.26, lakini pia akizungumzia kwamba uchaguzi huu umehusisha pia mifumo ya kielektroniki.
Idadi ya wanafunzi waliofaulu kujiunga na kidato cha kwanza Januari 2023 ukilinganisha na ufaulu wa mwaka jana, utaona imeongezeka kwa wanafunzi 166,139 ambao ni sawa na ongezeko la asilimia 18.30 ikilinganishwa na wanafunzi 907,802 waliopata alama za kuwawezesha kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2022. Kati ya waliofaulu na kupangiwa kujiunga na kidato cha kwanza wapo pia wanafunzi wenye mahitaji maalum takriban 2775 ambao ni sawa na asilimia 0.26, ambapo kati ya hao wavulana ni 1491 na wasichana ni 1284. Ndugu zangu wanahabari, mwaka huu kwa mara nyingine tatu, uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha kwanza kwa sasa tumekuwa tukiendelea kuufanya kupitia mfumo wa kielektroniki wa uchaguzi wa wanafunzi. Kwa wanafunzi wote hawa 1,073,941 wamechaguliwa kupitia mfumo wa kielektroniki wa uchaguzi wa wanafunzi ambao tunauita Student Selection Management Information System.
Na mamlaka za elimu katika maeneo yote nchini kuhakikisha katika shule zote za sekondari wanafunzi waliochaguliwa wanajiunga na shule itakapofika Januari 9 mwaka 2023. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.